Ni baraza la KEMNAC kupitia kwa mwenyekiti wake Sheikh Juma Ngao likitaja maandamano yanayoongozwa na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuwa ni halali wala si kinyume, kulingana na kauli zilizotolewa hapo awali na viongozi wa SUPKEM na CIPK ambao walipinga maandamano hayo wakisema yanavuruga imani za Waislamu hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Tunatoa mwito kwa wale waandalizi wa maandamano kwamba waheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani na waheshimu Waislamu kwamba ni mwezi wao wa ibada. Kwa hivyo hatungetaka kuwe na maandamano yoyote ambapo kwamba wamesema watafanya kila Jumatatu, ambapo kwamba yataleta taharuki na kuleta tafashi na kuharibu uchumi wa Kenya.
Hata kama mwaunga mkono serikali, lakini si vizuri kusongonywa aya za Qur'ani ziende na matakwa yenu, kwamba maandamano haya ya kudai haki kwa Wakenya, gharama maisha ipunguzwe, sava zifunguliwe, ushoga uharamishwe Kenya, na mengi mengineyo. Mkisema kwamba madai haya Ramadhani kupiganiwa ni makosa, mwaipotosha dini na mwapotosha umma. Tunasema maandamano ya amani bila kupora mali za watu, kuchoma magari ya watu na polisi kulinda wananchi si makosa kufanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tunasisitiza waandamanaji wote yawe ya amani.
Aidha, Sheikh Juma Ngao amewasisitiza waandamanaji wasiharibu na kupora mali za wengine, akiunga mkono waendelee na maandamano hayo kwa sababu ni sawa kikatiba kuandamana kupigania haki zao. Vilevile akirejelea kitabu kitakatifu cha Quran akisema ya kwamba hakipingi maandamano ya kudai haki.
Msichome magari ya watu, msivunje majumba ya watu, msipore mali za watu, na askari nanyi msiwachokoze wenye kuandamana kwa amani kudai haki hizi ambazo nimezitaja hapa. Sisi kama KEMNAC hatuungi mkono fujo wala maandamano ya vita. Maandamano ya amani ni haki kwenye katiba, na hata Qur'ani haipingi mambo ya maandamano kudai haki kulingana na mafundisho matukufu ya Qur'ani.
Joseph Lewa, Al Shifaa TV, Mombasa.